Kama mnafikiri kuwa na raia kwenye jeshi la polisi wanawaharibia kazi zenu, hamisheni wote raia muwapeleke utumishi. Kwani hakuna mhasibu ambaye anaweza akawa ni polisi? Hakuna injinia ambaye anaweza akawa ni polisi? Hakuna administrator ambaye anaweza akawa ni polisi? Mimi nafikiri kama matatizo ya wiziwizi na uhewahewa unaletelezwa na raia waliomo ndani ya jeshi la polisi na majeshi yetu, IGP kaorodheshe raia wote wanaofanya jeshi la polisi watoke. Tuwapangie kazi nyingine kwenye uraia. Waziri wa utumishi yuko hapa, katibu mkuu wa utumishi yuko hapa, ili kusudi hawa raia wanaokaa kwenye nafasi za jeshi jeshi waondoke. Bila kufanya hivyo, inawezekana wataendelea kuwachafulia. Huyu aliyekuwa mhasibu ni mwanajeshi, ni polisi, ni raia. Sasa kwa nini mnakaa na raia raia? Hajui hata kupiga saruti, hata akikosea humpige hata extra drill, hawezi akalala hata lock up. Hakuna kweli kwenye jeshi la polisi waliosoma mambo ya fedha fedha. Kwa nini mnakaa na raia? Kwa hiyo mengine mnayatafuta wenyewe. Aidha raia hao mnashirikiana nao au wako kwa misingi fulani fulani. Kwa hiyo mimi niwaombe, huwezi ukachanganya kware au hata na njiwa. Na sina uhakika kama mna raia wengi kwenye majeshi yenu, na sina uhakika kama hizo nafasi zilizoshikwa na raia haziwezi kweli kufanywa na askari. Niwaombe sana na nikuombe IGP, kachambue vizuri raia ambao wanawachafua jeshi lenu, muwapeleke utumishi, wakapangiwe kazi zao, wakafanye kazi za kiraia huko.